Yes, nataka kuongea kwa huyu mzee anajiita Mombasa hapa. Huyu jamaa anajiita Mombasa juu diaspora, sijui Mombasa whatever. Shida yako ni nini mzee? Wewe ni mzee, naona mzee ukongwe. Mzee nikiangalia uko 60 years. Shida yako nini? Shida yako ni chama ya ODM au shida yako ni leaders wa ODM au shida yako ni Wajaluo? Shida yako ni nini? Ni Wajaluo au ni chama ya ODM? Mombasa, shida yako ni Wajaluo au shida yako ni chama ya ODM? Kama shida yako ni chama ya ODM, ongea juu ya chama. Kama shida yako ni ya Wajaluo, ongea juu ya Wajaluo. Tueleze sisi Wajaluo tumekufanyia nini Mombasa? Kwa sababu umeanza kulalamika sijui Wajaluo napewa kazi nyingi, Jaluo napewa. Hata ukiangalia Mombasa Wajaluo wako wengi. Wale wako wengi huko si ni Kikuyu. Soko paka na ma MPs. Soko paka na maseneta. Wako na constituency ya Wakikuyu. Shida yako ni ODM au shida yako ni Wajaluo? Unachukia ODM au unachukia Wajaluo? Kwa sababu wewe ni mtu ya UDA. Kama ni siasa, piga siasa ya chama. Kama ni siasa unataka kupiga ya kabila, haitakusaidia. Siasa ya kabila haitawasaidia. Ndio maana unaona Coast yako nyuma. Kwa sababu gani? Umependa kujitenga na watu, kusema Coast Kenya, Coast barabara, sijui nini nini. Hizo kazi wale wanaandika Wajaluo, unatetemeka, unalalamika, Wajaluo wanaandikwa kazi. Wanaandika kazi wako na papers au wanaandika kazi wanapendelewa kwa hizo kazi. Kama nyinyi watu ambao mnataka kusoma, kazi yenu ni kupika kwa jikoni. Kitu watu ambao wanasoma wanaume na wanawake ni upishi. Kama nyinyi hutaki kusoma kazi zingine, kazi yenu ni upishi. Wa vijana wengi wamepotea kwa drugs. Tuwasaidie aje? So unataka tulete machina ndio tundike kazi huko? Na tuko na Wajaluo hapo naweza fanya hiyo kazi. Tuko na Wakale naweza fanya hiyo kazi. Tuko na Kikuyu naweza fanya hizo kazi. Na nyinyi hutaki kusoma, tuwasaidie aje? Vijana wenyu wamepotea kwa drugs. Badala ya kupigana na drugs, wale nauza drugs si Wajaluo, ni ka watoto wenyu. Wale ambao iko kwa kiti au kwa cheo si Wajaluo, ni watoto wenyu. Mbona uko na shida gani? Uko na shida ya chama au uko shida na Wajaluo? Kama uko na shida ya chama, ongea juu ya chama. Kama uko na shida ya Wajaluo pia tuambie. Kwa sababu wewe ni mzee kongwe bana. Wewe si mzee mtoto. Unajua kitu unasema. Hata kama uko Mombasa unaishi Amerika, kwa sababu unaona jina yako si umeandika Mombasa diaspora, si wa dasa whatever, unaishi nje. Mzee, wacha kuwa fala, wacha kuwa mjinga, wacha kuwa kumbafu. Wewe ni mzee mkubwa na tena wewe ni Muislamu, wacha kuwa mnafiki, wacha kuwa na propaganda. Face the reality. Kama viongozi wenyu fanye kazi, usilalamika kwa watu wengine. Blame viongozi wenyu. Blame viongozi wenyu. Kama uko na shida wewe sasa hivi unapiga kelele huko Mombasa. Unafanya kazi kwa nchi za nje ya wazungu. Kwani hao nchi wazungu wa complain nyinyi watu nyeusi unanyang'anya hao kazi? Kwani wazungu wafukuzi wewe huko pale huko kwa sababu hauko hapo Mombasa? Bila unaongea. Unaongea nonsense na wewe ni mzee mkubwa. Mzee, unaongea nonsense na wewe ni mzee mkubwa. Unaongea useless na wewe ni mzee mkubwa. Think twice mzee. Umri yako si ya kusema vitu kama hayo. Unajiita hapo ni Muislamu. Think twice mzee. Think twice mzee.